Kushinda mtu wa Mungu. Kuna mahali unafika unasema hapa nimechoka, siwezi kuendelea. Sasa Biblia inatuambia, anasema leta hoja zenye nguvu. Sasa huwa kuna watu wengine wanajikuta hata mwanamke na kufanya usafi na mkuta huko kwenye maomba, naomba Mungu nifundishe kufagia kanisa ndani ya nyumba. Mungu nifundishe kuvaa kufunga kitambaa kichwani. Mungu nifundishe kuvaa nguo ndefu kweli. Yeah? Mungu nifundishe kupika vizuri. Hiyo hoja ni yenye nguvu. Yaani wewe ya koroge koroge alafu useme hoja yenye nguvu nampelekea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unajua mafuta yapo, viatu vipo, nguo nzuri ipo, ushinde kuvaa vizuri alafu subiri Roho Mtakatifu aje akufundishe kuvaa vizuri, si ndio? Amen.
Amen.
Hoja zenye nguvu tunakwenda kuzungumza. Tambua kwanza unaenda kuzungumza ni nani. Kuna mahali mambo yanakwama. Hoja zenye nguvu, kuna mahali fika kwamba huyu mtu niliye naye ndani ya nyumba amenishinda, sasa siwezi kumbadilisha mimi. Hiyo ndio hoja unapaswa kupandisha mbele za nani? Bwana. Nimefanya sasa, nimetosha. Kama ni kulia nimelia, ni kuomba nimeomba, ni kusema nimesema, sasa yatosha. Wewe unabaki kumtafuta nani? Isaya anasema hivi, nimekaa kimya, nimetosha, sasa nitapiga kelele kama mwanamke aliye katika hali ya nini? Ya uchungu wa kuzaa. Kwa sababu hata kama ningenyamaza, maana yake ninaona nimezungumza. Kuna jambo unaweza ukalifikia tu ukasema hapana, imetosha. Kutembea peke yangu imetosha. Kufanya hivi imetosha. Kuishi bila mtoto imetosha. Kuishi na huduma ya kubebelea pembeni imetosha. Ifanye ikae ndani yangu hoja zenye nguvu. Unapopeleka hoja zenye nguvu mbele za Mungu, kuna mahali unaketi na Mungu mnazungumza. Kuna mahali mnazungumza na Mungu. Yaani kuna mahojiano ya wewe na nani? Na Mungu. Ni lazima upate muda uhojiane na Mungu. Pasipo kuhojiana na Mungu, zile hoja unaweza ukazibeba bado zikaendelea kukaa pale pale. Kanisa linalala kwa sababu hatuna mahojiano mazuri na Mungu. Tunapopeleka hoja siku ya maombi, tunamaliza tunakaa, lakini hakuna anayekumbuka kumkumbusha Mungu wala kuhojiana. Si kwamba haombi, lakini nataka utayari wako na wewe uko wapi? Umakini wako uko wapi? Mbona kwenye ndoa uko makini? Mbona mume wako akiibiwa unaangalia sana? Mbona mke wako akiibiwa unachungulia sana? Mbona mchumba? Je, kwenye mazungumzo ya Mungu mbona humkumbushi kwamba hivi Mungu, hili swala tuliliombea na leo unalikumbusha, naomba ulikumbuke. Isaya 43:26.
Isaya 43:26.
Anazungumza mstari mmoja tu. Anasemaje?
Biblia inasema Isaya 43:26, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako,
Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
wewe upate kupewa haki yako, Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unikumbushe na tufanye nini? Sasa tunapopeleka hoja huwa tunakumbuka kumkumbusha Mungu. Yaani wakati umelala unakumbuka kwamba lile hitaji nililopeleka mchana kwenye maombi, Mungu ulikumbuke. Kuna mahali unahojiana na Mungu, unamng'ang'ania kabisa, unamwambia hapa hapana, hapa hapa sitoki kwenye madhabahu. Sikiliza nikwambie, kuna mahali unafika unamwambia Mungu imetosha, hili jambo lazima lifike, Mungu nisaidie kwa upendavyo wewe. Biblia inasema Yakobo alipokuwa anatoka kwa mjomba wake Labani, anaenda kwao, akakutana na malaika kwenye mto, akamgundua, akamshika.
Wewe sikiliza hapa, nimeshakujua wewe. Wewe sio binadamu, hutoki mpaka ufanye nini? Kwani kumbariki unasikia alimpa mali? Eh? Alimpa mali? Alibadilisha ile jina tu. Sasa wewe hivi jina lako ni yako? Ah, wewe hili jina ni la wanyang'anyi. Kuanzia sasa hautaitwa Yakobo, utaitwa nani? Israeli. Alimwambia akasema imetosha, mimi nilikuwa nasubiri. Pita hivi nenda zako. Kwa kuna mahali ya sasa Mungu, hapa ninang'ang'ania, ninakamata maombi, lazima nijibiwe. Mungu haijalishi shetani amezuia anga, atafungua kwa jina la Yesu. Lazima watu wasali, lazima watu waombe, na lazima mbinguni waende, kwa sababu umewaandaa kwa ajili ya kwenda mbinguni. Lakini kwa sababu tunashindwa kumkumbusha Mungu, hatuna hoja zenye nguvu, tunapeleka hoja zetu, tunasahau kanisa. Kanisa ni mimi na wewe, mtu wa Mungu. Kanisa hatuwezi kutembea kama hatukutani kila mara kwa mara kufundishana neno la Mungu. Hatuwezi. Kanisa haliwezi kupona kama halina moyo wa maombi. Haliwezi kupona wala hatuwezi kujisifu tunapeleka watu mbinguni kama tunakutana tu Jumapili. Kama hatuna wainjilisti wa kwenda mitaani kutangaza Injili, kama hatuna wainjilisti wa kwenda kuhubiri habari njema, kama hatuna wainjilisti wenye mioyo tukapeleka hoja mbele za Mungu akaleta watendakazi, bado kanisa halijapona. Nini kifanyike? Hapa si mahali kusema wanawake waomboleze peke yao. Hapa ni kanisa lisimame kwa zamu yake. Kanisa lisimame kuomba. Kanisa lisimame kuhubiri Injili. Kanisa lisimame kusema na Mungu. Tumkumbushe Mungu, leta watu, amsha wale, kwani wale waliolala si kwamba wamekata, wamechoka. Shetani amewafunga, amewatia roho ya usingizi ndani yao. Wana nia, wanaweza wakahubiri na wanawatia roho ya usingizi kwa maneno, kwa makwazo, kwa kuto kumuona, kukuona wewe upo kanisani. Lakini kumbe tukiingia katika ulimwengu wa roho tukaanza kusema mimi na wewe, tukaanza kumwambia Mungu, Mungu anaachilia baraka. Jifunze, jifunze mtumishi wa Mungu. Jifunze, jifunze kabisa. Jifunze kuomba pasipo kukoma. Peleka hoja zenye nguvu, pia uwe na muda wa kumkumbuka. Anasema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Haki yako ipo, haki ya kanisa ipo. Waimbaji wako wapi? Waombolezaji wako wapi? Wahubiri injili wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunakosa kwa sababu tunashindwa kushikamana. Mimi na wewe tushikane, tumwambie Mungu aachilie wewe. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Naomba tusimame.